Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwakaribishe tena katika siku nyingine, na wiki hii tunayo mada ya pekee sana, mada ambayo inazungumzia jambo la msingi ambayo ni urithi wa wema. Jana niliuliza tu swali moja. Ikiwa Danieli alirithi wema kutoka kwa wazazi wake na walimu wake wa kiroho, wema huo aliourithi akauonyesha mpaka katika nchi ya ugenini ambako alikuwa mtumwa, na wema huo ukamwokoa mfalme wa Babeli na akahesabiwa miongoni mwa watakatifu watakaoona ufalme wa Mungu. Wewe na majirani zako, wafanyakazi wenzako, watu wanaokuzunguka wanaona nini ndani yako? Ni swali la kujiuliza sana. Wanaona nini ndani yako? Hao majirani zako na watu wengine wote ambao wanakuzunguka wanarithi nini? Na wewe ulirithi nini kutoka kwa Bwana? Kwa hiyo wiki hii yote tutakuwa tunaangalia urithi wa wema tulioupata kwa Bwana na sisi tunaupasi kwa wengine. Kuna lugha ya vijana ilikuwa inasema pass it on. Unapopokea wewe unabarikiwa, unaokolewa, alafu unarithisha wengine ili wao nao waokolewe. Na mada hii ya wiki hii inakwenda sambamba na mada ya leo ambayo inasema ahadi ya furaha. Je, tunaweza tukapata furaha katika mateso? Je, tunaweza pamoja na hali ngumu ya maisha tunayoipitia, tunaweza tukaona furaha ndani yake? Hivi furaha halisi ni ipi? Kwa sababu mtu anaweza akafikiri akiwa amechanganyikiwa, ili apate furaha ni kwenda kupiga bia kidogo, aondoe nishai, afute mawazo. Kuna hizo lugha zinasikika mtaani bana, mawazo yakizidi, nenda kapate moja baridi, unayasahau. Lakini unayasahau wakati pombe iko kichwani. Itakapoisha yataongezeka mengi na madeni ya pombe uliokopa ambayo yanakwenda kukupeleka kwenye matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo ifike mahali ujaribu kuangalia sehemu sahihi ya kupata furaha ni wapi. Je, tunaweza tukapata furaha kwa kuondoka na kwenda kuangalia picha au movie za kivita? Furaha halisi inapatikana wapi? Je, tunaweza kupata furaha kwa kufikiri kwa sababu hatuna fedha tukaibe, alafu tukishaiba tuvunje nyumba za watu tuibe? Na wakati mwingine katika wizi wa namna hiyo majambazi yanasababisha hata vifo vya watu, alafu upate hizo fedha, alafu useme unapata furaha. Je, unaweza ukapata furaha kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji alafu akakwambia uende ukatoe kafara ili uweze kubarikiwa? Zote hizo ni furaha zinazopatikana katika ulimwengu ambao hauwezi ukatusaidia chochote, ila furaha halisi inapatikana kwa Yesu Kristo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku ya leo tunapoangalia mada hii inayozungumzia furaha, nitamwomba mchungaji anisomee katika fungu elekezi ambalo linasema katika Mithali 10 aya ya 28 kipengele cha kwanza.
Wote tusome Biblia zetu, Mithali sura ya 10 aya ya 28 sehemu ya kwanza. Msomaji tafadhali nisomee.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na ile aya 28 kipengele cha kwanza inasema, matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa nini?
Furaha.
Wote ambao tumekuwa tukihudhuria mafundisho haya na maombi haya ambayo tunaendelea nayo, tulipata tafsiri sahihi kabisa ya haki ambayo Yesu anasema heri wenye haki kwa maana wataurithi uzima wa milele. Na katika mafundisho yale tuligundua wenye haki ni wale ambao wanashiriki katika upendo wa sheria ya Mungu. Wanampenda Mungu kwa asilimia zote na wanawapenda wanadamu wenzao kwa asilimia zote, hawana chuki. Na tuligundua upendo wa Mungu umejengwa katika sheria yake ya amri 10. Na iwapo utakosea hizo amri 10 za Mungu, utakuwa haujampenda Mungu na wala haujampenda jirani yako, na hivyo hautakuwa mwenye haki, kwa maana utakuwa haujawapa watu haki zao na haujampa Mungu haki yake, kwa sababu hayo ndio matakwa ya sheria. Na ukienda mbele zaidi, Yesu alipokuja hapa duniani alizigawanya hizo amri za Mungu ambazo zinaleta haki katika makundi makuu mawili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukibalansi hii inayosema mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende mwenzako kama nafsi yako. Hebu jiulize, unaipendaje nafsi? Kwa sababu nafsi ni kile kitu ambacho kinakwambia leo nataka gauni, leo nataka kula wali, leo ninataka gari, leo ninataka kwenda kucheza na vitu vingi vya namna hiyo. Hiyo ndio nafsi, ndio mahitaji ya nafsi. Kwa hiyo hayo mahitaji ya nafsi Mungu anasema uyabalance ili kwamba unavyojipenda wewe umpende na jirani yako hivyo hivyo. Ukiona kwamba nafsi yako inaumizwa katika jambo fulani, usilifanye kwa jirani yako. Ukiona kwamba kuchepuka nje ya ndoa kunamuumiza mke wako, na wewe pia usichepuke nje ya ndoa, kwa sababu utaumia na kuumiza wengine, na hivyo utakuwa umevuka amri ya usizini. Ukiona kwamba kumuibia mwenzako kunamuumiza, na nafsi yako pia unavyoibiwa, unavyojisikia, na usimuibie mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo balance katika sheria ya Mungu ilivyo. Nazo ziko 6 ambazo zinaonyesha upendo kwa mwanadamu na nyingine 4 zinaonyesha upendo kwa Mungu. Tulizitamka siku moja hapa. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Ya kwanza. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala duniani, wala chini ya maji. Kama unamjua Yesu yuko mbinguni, Biblia inakataza usimfananishe, kwa sababu Mungu hana kifani. Lakini usije ukamfananisha Mungu na mwanadamu aliyeko hapa duniani kwa kuitengeneza sanamu na kuiabudu. Lakini usije ukamfananisha Mungu na samaki aliyeko baharini ukaenda kuabudu kama wanavyoabudu Wafilisti, kwa sababu wanamwabudu Mungu anaitwa Dagon.
Dagon ni mungu ambaye nusu kichwa ni cha mwanadamu, nusu ni mkia wa samaki. Ukitaka kupata habari ya ibada za Dagon, unaweza ukaenda kutafuta kitu kinachoitwa fish mitre, alivyokuwa akiabudiwa kwa kunyunyiziwa maji na vitu vingine vingi. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa mujibu wa Biblia Kutoka sura 20. Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Mungu hatakuhesabia kuwa huna hatia iwapo utalitaja bure. Unaweza ukasema mimi sina mazoea ya kuapa, lakini kitendo cha kuitwa Mkristo alafu ukaishi tofauti na Ukristo, tayari umeshakosea. Unautaja Ukristo ambao ni jina la Yesu Kristo, alafu wewe hauishi maisha ya Kristo, hivyo umelitaja jina lake bure. Amri ya nne anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita ufanye mambo yako, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo pumzika katika kazi, nenda kamwabudu Mungu. Lakini haufanyi hivyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshamkosea Mungu katika amri ya kwanza ya upendo inayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na mali zako zote. Lakini ukienda katika amri ya tano inayosema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi katika dunia hii, kwa mujibu wa Biblia Kutoka sura 20, utakuwa unakosea kama hautawaheshimu wazazi wako, lakini waheshimu katika Bwana, wasije wakakuelekeza kufanya jambo ambalo Mungu hajalikubali, alafu ukasema na waheshimu wazazi. Inatupasa kuwatii wazazi pale wanapokutuelekeza katika Bwana. Lakini pia amri ya sita inasema usiue, kwa mujibu wa Kutoka sura 20. Na Biblia inasema wazi, sio tu mpaka ubebe panga. Ukimchukia mwenzako, ukamchukia jirani yako, wewe ni muuaji tayari. Amri ya saba inasema usizini. Wale wote wanaozini wanaingia katika shida. Na nanukuu Biblia, nenda kasome kitabu cha Kutoka sura 20, Biblia yako ulionayo, utakuta hizo amri zimeorodheshwa zote hapo. Tatizo wanadamu walichukua ile amri ya tisa wakaigawa zikawa mbili. Na walivyozigawa hizo amri zikawa mbili, tatizo likaingia. Kwa kuwa amri ya 10 ambayo inasema usimtamani mke wa jirani yako wala usitamani mali zake, wanadamu wamefika mahali wakazigawanyisha ili kuja kufidia amri ya pili iliyoondolewa inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sababu amri ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga, ili kuja kufidia wakaenda kuigawa ile ya 10 inayosema usitamani mke wa mtu wala usitamani mali zake, wakaifanya moja usitamani mke wa mtu na nyingine usitamani mali za watu. Tayari uchakachuaji wa Biblia ukaingia hapo. Lakini amri za Mungu kama zilivyokabidhiwa kwa Musa ziko 10, nazo zimetembea katika sura ambayo inaelezea. Unajua, wakati fulani wanadamu walibadilisha ile amri ya pili iliyokuwa inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wakaitoa ili waweze kuabudu sanamu walizonazo. Alafu ile amri ya tatu wakaifanya kuwa ya pili. Ndio maana wao utawasikia wanasema amri ya pili usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, lakini hiyo ni ya tatu. Na kwa mtiririko huo ukienda katika amri ya saba inaendelea kusema usizini na kumalizia hizo nyingine kama jinsi zilivyo katika mtiririko. Sasa ili uweze kuwa na furaha inayotokana na Mungu, lazima ujue upendo wa Mungu, kwa sababu ndio unaoleta furaha. Upendo wa Mungu unasema kwamba usimfanyie jirani yako kitu ambacho wewe hutaki kufanyiwa, ila mfanyie jirani yako kitu unachotaka kufanyiwa wewe. Kama kuna jambo ukifanyiwa unaumia, ujue ukimfanyia mwingine ataumia pia. Na kwa sababu hiyo ninataka niwaombe katika jioni ya leo, twende sasa tukajifunze namna gani tunaweza kuwa na matumaini yatakayotuletea furaha.
Namna gani tunaweza kuwa na matumaini ya wenye haki yanayokuwa furaha baadaye? Kwa sababu ukikosa haki hauwezi kuwa na furaha. Ukikosa haki utakuwa hujamtendea jirani yako vizuri, utakuwa hujamtendea Mungu vizuri. Kwa hiyo ili ubalance unatakiwa uzunguke na hivyo vitu. Tunapokwenda kuangalia katika eneo hili la furaha, nitamwomba mchungaji ajaribu kupita katika kitabu cha Samueli, kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Kuna Mwisraeli mmoja aliyekuwa anaitwa Elikana. Huyu Elikana tutamzungumzia kidogo leo ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukapata furaha. Mchungaji, nisomee kile kinachosemwa katika kitabu cha Samueli sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili.
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Karibu.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Naam.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Unaposoma Biblia imeelezea kisa hiki vizuri sana. Elikana ametoka katika kabila la Efraimu, miongoni mwa uzao wa wana wa Israeli. Kama mnavyojua Efraimu alitoka wapi? Huyu alikuwa ni Msufi. Alikuwa amefundishwa kawaida zote za Israeli na kile Mungu anachokitaka. Elikana alimwoa mwanamke mwaminifu sana aliyekuwa anaitwa Hana. Kwa bahati mbaya Hana hakuzaa mtoto, kwa maana Biblia inasema Mungu alilifunga tumbo la Hana. Sio kwamba wanadamu walilifunga, wala sio waganga wa kienyeji walilifunga. Mungu alilifunga tumbo la Hana. Baada ya Elikana kuona mke wake amekaa muda mrefu bila kuzaa, alifika mahali akawaza kutafuta mke mwingine ili ampatie uzao. Mjumbe wa Mungu katika kitabu chake kinachoitwa Wazee na Manabii, katika sura inayomtaja mtoto Samuel, ni Patriarch and Prophets, sehemu imeandikwa The Child Samuel. Ukienda kusoma pale ameeleza maelezo kwamba baada ya Elikana kuona kwamba mke wake hazai, akisukumwa na utamaduni uliokuwa kwa watu wengine waliokuwa wakimzunguka, na kwa sababu mtoto alikuwa ni urithi kwa baba, na baba akikosa mtoto anakuwa hana furaha, basi Elikana alienda kutafuta ndoa ya pili kwa kumwoa Penina. Na baada ya kwenda kumwoa Penina, Penina kweli akaja akazaa watoto. Mjumbe wa Mungu katika kitabu hicho cha Wazee na Manabii anasema pamoja na Penina kuzaa watoto, lakini hakukuwa na furaha katika ile familia. Ndipo Penina akaona kutafuta furaha kwake aende akamchokoze mwenzie kwa kumzomea. Pastor, utaona hapo ambako Penina anamchokoza mwenzie, wewe huna mtoto. Katika kizazi cha leo mawifi wengine wanasema huyu mwanamke amekuja hapa kazi yake kujaza choo tu.
Wewe sio wa kwanza. Hana alikuwa akiambiwa haya maneno na akakosa furaha kabisa. Mchungaji, nisomee.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Naam. Hana ni mama wa maombi, lakini Mungu amelifunga tumbo. Hana furaha. Mwenzie anachukua nafasi hiyo ya kumchokoza. Kumbuka tumeambiwa matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha. Hana anakuwa na matumaini na anatenda haki yote, lakini mwenzake ambaye hana haki anakuja kumchokoza, analia sana. Hebu endelea msomaji.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Ndiyo.
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Naam.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Hana kwa maumivu ya kuchokozwa na mke mwenza akashindwa kula chakula. Baada ya kushindwa kula chakula kwa sababu kimemshinda, mume wake akamfuata akamwambia, wewe mwanamke, kinachokusumbua ni nini? Kwa nini huli chakula? Mimi si ni bora kwako kuliko watoto 10? Lakini Elikana anasahau kwamba yeye alipokosa watoto alienda kutafuta mwanamke mwingine. Mkuki kwa nguruwe, Waswahili walisema, lakini kwako wewe ni mchungu. Wewe kwa nini hatukuvumiliana mzee wakati umeona hakuna mtoto anayezaliwa? Kwa nini tusivumiliane mpaka ukaenda kuoa mke wa pili ambaye sasa amekuja kuwa tatizo na ninachokozwa sasa, ninaringiwa hapa nyumbani, hata chakula hakiendi. Lakini mwanaume alikuwa akimpenda Hana sana. Tatizo lilompeleka kuoa mke wa pili ni kwa sababu hakuwa na nini? Hakuwa na mtoto, na mume anataka mtoto. Sasa watoto wamekuja, sawa, amepata watoto, lakini sasa ana vita ya wamama wanagombana hapo nyumbani. Anafika mahali hata wanapokwenda kwenye sherehe, wanapokwenda kwenye ibada, walivyoenda kwenye sherehe ya vibanda, Elikana akampatia Hana portion mbili za sadaka na kumpa vitu mara mbili mbili. Yule mwingine akampa